Nadhani hapo kuna watu wa lugha wanafahamu. Allah anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhimin. Kuna neno khuluqin, alafu neno mwisho anasema adhimin. Manake sisi si wa kwanza tulianza kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza kumsifu
Ni Allahu subhanahu wa ta'ala alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Mtume Muhammadi tabia zako ni kubwa, tabia zako zipo juu ya tabia zaidi ya tabia. Masahaba baada ya kuifahamu aya hii, akiwemo sahaba Hasan bin Thabit, baada ya kuifahamu aya Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba ala, kumbe Allah ndio kafungua mlango wa kumsifu mtume, naye katika maneno yake akasema kwamba kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa tayari amekaa kwenye kikazi kimoja akimsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni sahaba wa mtume, maneno yake makubwa akimsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa tayari na mtume amezungumza kwamba man azzama maulidi kuntu shafi'a lahu yawm alqiyama. Mtume anasema yeyote mwenye kutukuza mazazi yangu, yeyote mwenye kufurahikia kuzaliwa kwangu mimi, basi sitakubali mtu huyo aende motoni, nitakuja kumwombea mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Kisha mtume akasema waman anfaqa dirhaman fi maulidi, na yeyote mwenye kutoa pesa kwa ajili maulidi yasomwe, kwa ajili ya kuzaliwa kwangu mimi, kwa ajili ya kufurahikia mazazi yangu mimi, mtume anasema fakaannama anfaqa dirhama fakaannama anfaqa dhahaba min aljabali fi sabilillahi ta'ala, ni kana kwamba ametoa mlima mkubwa wa dhahabu kwa ajili ya kuitetea dini Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anazungumza zidi ya mazazi yake, kwamba mtume amechukua dhamana kumwombea mtu ambaye tayari asije kwenda motoni, yule mtu ambaye tayari amechukua hatua kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq naye akasema kwamba man anfaqa dirhaman fi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil janna, yeyote mwenye kutoa pesa kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya mtume, anasema huyu atakuwa ni rafiki yangu peponi. Abubakar amechukua dhamana ya kuwa rafiki yake mtu mwenye kumsalia mtume kwamba atakaa naye peponi. Lakini Imamu Shafii kwa haraka haraka naye tumwangalie amesemaje. Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala naye amesema kwamba man jamaa limaulidi nabii sallallahu alaihi wasallama ikhwana, yeyote mwenye kuwakusanya watu kama namna hii kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema wahayya lahum ta'ama, na akawaandalia chakula sehemu ya sadaka, wa amila ihsana, na akafanya mambo mazuri kwa maana ya wema. Asema Imamu Shafi'i, ba'athahu Allahu yawma alqiyamati ma'a siddiqin washuhadai wassalihin. Imamu Shafi'i asema kwamba ata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa yule ambaye tayari atawakusanya watu kwa ajili ya kusoma maulidi ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya kuambizana tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua mtu huyu ma'a siddiqin wa shuhadai wasalihin, akasema wayakunu fi jannati naim, na mwenye kufanya tendo hili atakuja kuingia katika pepo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Liannahu lam yaksudi dhalika, hajakusudia kufanya hivyo, Illa limahabbati nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni kwa mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema, man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda mimi basi atakuwa pamoja nami katika pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Vipenzi wa Allah, swala zima la kumsifu Mtume, kusoma maulidi kama haya ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashalizungumzia na amechukua ahadi kubwa ya mtu mwenye kufanya hivi kwamba atakuja kumwombea siku ya mwisho ili aende wapi? Peponi. Tumuombe Allahu subhanahu wa ta'ala nasi tuje kupata insha Allah shifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kule kukusanyika hapa kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa haya machache inshallah nishukuru Sheikh wangu ambaye tayari kanipa amri ya kusimama, japo inshallah ni tabaruku, tutosheke naye inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.